Kuachana na muziki na ni moja kati ya watu ambao mlikuwa na combination nzuri.
Na yeah.
Ulivyopata hiyo habari, kama mshikaji wako, kama mtu ambaye mlikuwa mnafanya kazi pamoja, ulipokeaje?
Yeah. Ah, sijashtuka sana kwa sababu najua ni mtu ambaye kuna changamoto fulani anapitia. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona na yeye mwenyewe hajazungumza hivyo vitu, lakini ni hatua mbaya mtu mpaka anaamua kuacha mziki, maanake vitu vimemkalia kooni. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa naye vizuri, kuzungumza naye, na nitajaribu kumpigia simu leo, nijaribu kuzungumza naye, maana kuna vitu viwili vitatu ashawahi kunishirikisha kwenye situation yake. Tuone ataniambia nini, lakini da, kiukweli imesikitisha. Mtu mpaka anaamua kuacha mziki sio kawaida, lakini kwa sababu yupo anaendelea kupumua na nini na nini, vitu vitakaa tu sawa naamini. Yes.
MARIOO, nilikuwa nasikiliza interview yenu hapa. Paula akaa anasema kuna kitu akaulizwa akajibu kwamba anachukia sana siku hizi kusikia Amara anasemwa mtandaoni na wakati watu bado hawajamuona hata sura yake. Wewe unakutana na hizo comment labda inakukera sana au inakuwaje?
Hapana, mimi sikutani nazo. Sijakutana nazo. Unajua mimi uzuri na mimi pia mimi nipo town, nipo kwenye A-list ya wasanii wa Bongo, lakini sometimes mimi sifuatilii sana mtandao. Yaani kuna siku kabisa mimi siingii mtandaoni, kuna siku sisomi comment, kuna siku, kwa hiyo kuna vitu vingi vinanipita ambavyo pia vingi sometimes sio vya msingi mimi kuvijua. Kwa hiyo yani sifuatilii sana umbea umbea kwenye mtandao na nini, kwa sababu kila mtu anaweza kuzungumza chochote. Na kuna mtu mwingine anaweza akaamua tu, ah, ni comment anacheka, wewe huwezi jua. Alafu unaichukulia kama kitu serious. That's why mimi sifuatiliagi sana hivyo vitu. Kwa hiyo sijakutana na hiyo comment, na kiukweli nashukuru, niko proud na mtoto wangu na namshukuru mama mtoto wangu kaniletea mtoto mzuri sana. Mungu ambariki sana.
Lakini hujaamua kumwonyesha kwenye mitandao, but umemfungulia akaunti ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Why?
Kwani si hata Kanye West anao account Instagram lakini hapost chochote? Au watu wengine hao ni wasanii wakubwa sana, ndio mtoto wangu mimi. Kama akiwa tayari tu kumuonesha ataonekana.
Okay.
Unamjua Playboi Carti? Pita kwenye page yake. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Lakini kiukweli mimi nawashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mnanipa kila siku. Mnanipokea vitu vangu na nawakaribisha sana siku ya Alhamisi wiki hii hapa. Nitakuwa na listening party yangu Masaki. Nitaambia venue iko wapi, lakini natamani muje mkiwa mmevalia nguo nyeupe kwa sababu ndio itakuwa ndio maudhui ya hiyo siku. Dress code itakuwa white. Tarehe 28 itakuwa invitees only. Tutakuwa pale tutasikiliza mawe kabla hajatoka. Baada ya hapo tutapiga na story mbili tatu kabla tujaingia, na tukitoka tutapiga story. Mungu awabariki sana.
Umetambulisha nani cover na track list zile, kuna producers pale, Amara ameact kama executive producer.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Ushiriki wa Amara ukoje kwenye albamu hii?
Sana sana inspiration. Yani Amara ni mtu kiumbe ambacho kimenipush mimi kufanya nilichokifanya, yani unaelewa, yani humu nimefanya tofauti sana. Mkisikiza wenyewe album mtaelewa. Kwa hiyo kila nikifikiria kwamba nina mtoto, nikiingia ndani, kwa sababu niko na studio yangu hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo niko chini napiga miziki na muwaza, nikitoka pale nyingine nikimwangalia nini, nambadilisha pampers, nampa maziwa, nikishuka chini naweka jiwe lingine. Kwa hiyo hiyo ndio imenifanya mimi nikamfanya kama executive producer wa album yangu. Na yani ile hasira ya kufanya vitu kwa umakini na kwa ukubwa zaidi imeongezeka baada ya kuwa na yeye. That's why. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa naye na naamini atakuwa mtoto mzuri sana.
So, tumebadilisha na maproducer wengine pale. Nimeona kuna Aba, tulitegemea tumuone Aba asimame mwanzo mwisho. Lakini kuna Aba na kuna yule, kuna maproducer kama wawili.
Yeah, na producers wengi sana. Ni ngumu sana kufanya album na producer mmoja.
Okay.
Lakini pia ni rahisi, inawezekana, lakini sijatamani iwe kuwe na sound ya producer mmoja tu. Ndio maana kuna producer kama watano, producers kama watano, kuna Black, kuna Kaniba, yes, Kaniba ni mpya, kuna Click Master mpya, kuna mtu anaitwa Cookie Daddy, si ndio bwana?
Kaniba.
Kuna S2 Keys yupo mule ndani na Aba, wanaelewa, wanawasindikiza wadogo zao. Na wadogo zao kweli wamekaza msuli, wametia masaundi ya ajabu sana.
Okay.
Kwa hiyo album ina miziki kusema ukweli, yani siwadanganya, ina miziki mikubwa sana.
Okay.
Yes.
Sawa, kwangu la mwisho. Baadhi ya mastaa wamekuwa wakireview sura za watoto wao pale ambapo wanapokea michongo ya pesa mingi.
Yeah.
Wewe umeshafikiria ni pesa kiasi gani au mchongo ukija wa pesa kiasi gani au unaweza ukaonyesha sura ya mtoto wako?
Okay, deals kibao zimeshakuja kwa ajili ya mtoto na sisi pia tuna misimamo yetu kwa sababu yeye ni mtoto, sio kitu. Kwa hiyo kuna umri fulani akifika ataanza kufanya hizo michongo na nini, na kuhusiana na dau la ili iweje ili sura yake ionekane ni masuala ya kimanagement zaidi na mwanasheria wake na vitu kama hizo. Kwa hiyo hiyo iko nje kidogo ya uwezo wangu kuizungumza.
Ana mwanasheria yake kumbe.
Kila kitu anacho. Yeah.
Sawa, MARIOO, artwork ya album yako mpya inafananishwa na artwork ya album ya Travis Scott.
Aha. Mimi hiyo Travis Scott sikuwahi kuiona mjomba, kwa amini.
Acha bwana.
Nimekutana nayo tu yule mpumbavu si nani kaposti. Ndo nimeiona, lakini fresh. Sio kitu kibaya. Hata hivyo nimefurahi kwamba yetu nzuri zaidi kuliko hata huyo mtu ambaye yuko huko kwenye vitu ambavyo duniani mbovu kuliko yangu, yangu noma.
Kwa hiyo artwork ya Travis mbovu.
Na lakini kiukweli sikuwahi kuiona. Hivi ilikuwa ni album au ni nyimbo?
Ile ni album.
Ni album.
Album cover.
Lakini sio kitu kibaya. Tunaondoka. Kikubwa niendelee kuomba support watu wangu. Msupport. Karibuni siku ya Alhamisi kwenye listening party, itakuwa noma sana.
Naomba nimalizie swali langu.
Yes.
Umefanya kolabo nyingi sana na wasanii wa Tanzania, lakini pia wengine wasanii wa nje.
Naam.
Namna ngoma zako zinavyoenda kwenye hizo kolabo ni tofauti ukifanya kolabo na Harmonize. Nimeangalia kwenye YouTube yako, nimeona kolabo ambayo ina views wengi ni kolabo ambayo ulifanya na Harmonize, ngoma inaitwa Naogopa.
Naam. Yeah. Naam.
Tuambie chemistry yako na Harmonize, kwa nini ukifanya naye kazi ngoma zinaondoka sana? Kuna kitu gani kimejificha labda kwa Harmonize? Maana wengi ukipitia comment kwamba MARIOO labda kuna kaupepo ambako unakapata kwa Harmonize kufanya naye kazi.
Okay. Mimi na Harmonize kwanza wote sisi wakali. Kuhusiana na masuala ya ukubwa hayo tunawaacha nyinyi, lakini sisi ni wasanii wakali sana, wasanii noma. Kwa tukikutana lazima cheche zikutana lazima zitengeneze moto mkubwa. Unaelewa? Lakini mipango yote tulioipanga wakati wa kazi ilifanikiwa. Kwa sababu huwa tunakaa, tunapanga bana, tunatoa nyimbo, tunafanya 1 2 3, vitu vyote tunavifanya sawa sawa na tunasaidiana kupush. That's why collab yangu na Harmonize imekuwa na mafanikio zaidi, lakini pia na hiyo wimbo wenyewe. Wimbo Wanaogopa ni wimbo mkubwa sana, ni wimbo ambao mpaka leo unaishi. Ukiupiga hapa kila mtu lazima asikitike, kila mtu lazima afyonye, kila mtu lazima atoe hata lugha chafu kwa kusifia, lakini kwa sababu ni sound ambayo ni noma, imekutana na melodies ambazo hatari, imekutana na maneno makubwa. Kwa hiyo imekuwa ngoma kubwa, mimi nimeua, Konde akaja akazika kabisa kwenye verse ya pili. That's why imekuwa na mafanikio makubwa zaidi. Lakini tunaamini kwamba tumefanya kitu kizuri zaidi, watu wasikilize kwenye album track namba 8 pia tumefanya na Harmonize. Noma kabisa.
Unagundua kitu gani cha ziada kwa Harmonize ambacho mpaka leo unasema da, kiukweli Konde ni noma huyu?
Mzuri sana katika uandishi, anavyoimba, unanielewa eh? Sana sana ukimleta kwenye sound kama ile, kama umemleta nyumbani. Kwa hivyo sisi tunapenda kuimba hizo nyimbo, tunapenda bongo flavor, tunapenda kuimba nyimbo za mapenzi, tunapenda kuimba nyimbo za kuumizwa sometimes, kwa sababu tunaziweza sana. Lakini kilichosababisha hivyo vyote nafikiri ni chemistry tu. Wasanii wengi ni wakali, lakini unakuta chemistry kama ikubali hivi au kuna vitu fulani kama kuna kuvimbiana fulani, lakini mimi na Harmonize tukikutana, mimi namheshimu yeye kama brother na anaheshimu kama mdogo wake. Umeona? Alafu tunakuja kukutana sasa kwenye utendaji sasa. Bana wewe mimi mdogo wako ndio, lakini itabidi uwe na adabu hapo. Unaelewa? Kwa hiyo naye anajua kusema, huyu mdogo wangu ila mtundu. Kwa kuna vitu fulani hivi tunatengeneza katika ule mvutano, tunajikuta tunatengeneza kitu ambacho watu wanastahili kupata kutoka kwetu. Kwa mimi kusema kweli na mheshimu sana Harmonize kwa mchango wake kwenye career yangu, kwa sababu tukishirikiana ni mchango tosha. Ushirikiano wetu mimi nafanya naye labda disconnect mfano ya away na nini, top kabisa, watu wanapenda.
Okay. Album imetoka kama hivyo, una tayari unajiandaa kwenda kufanya listening party.
Yes.
Mbali na Harmonize kushirikishwa kwenye hiyo albamu yako, baada ya kuona list ya track list ile, Harmonize ametoa neno gani?
Harmonize. Harmonize of course amepata bahati ya kusikia ngoma mbili tatu.
Kashazisikiliza tayari?
Yeye, kwa hiyo mwenyewe anasema, mdogo wangu una mpango gani na hii industry? Naambia bro, hapo bado. Unaelewa. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi ambayo mimi na yeye tunapeana, kwa sababu bongo bongo imekalilika kwamba ni watu mkiwa mnafanya vizuri ndio tena mnaanza kugombana, kutupiana maneno na nini na nini. Of course mimi moja kati ya watu ambao Natamani tunapofanya vizuri ndio tushirikiane. Yaani sio wakati wa kuanza kugombana, sijui kuwekeana chuki, si na nini na nini. Ndio maana vitu vingi huwa natamani viwezekane. Hivyo tu. Yes.
Sawa. Marioo, wewe ni mwananchi, wewe ni shabiki wa Young Africans. Hebu niambie kwanza umempokeaje kocha mpya Sead Ramovic?
Nampokea vizuri, tunasikiliza upepo wake, anakuja na sera gani. Ya, kama atatufaa inshallah, lakini naamini kwamba hawezi kuleta mtu wa kawaida, lazima kije kichwa ambacho kitasababisha vitu vingi vizuri, vitasababisha furaha ya wananchi iendelee na tupate ubingwa kama kawaida.
Okay.
Mimi sio mzuri sana kwenye masuala ya sports, ya usiende sana. Yes.
Sawa, mashabiki zako wanataka maoni kidogo kuelekea mchezo wa kesho, klabu bingwa dhidi ya Al Hilal. Mnatoboa wananchi?
Unajua wamekuja muda mbaya kwa sababu kwanza tuna hasira, tumetoka kufungwa na nini mara mbili, na wapinzani wetu naona wanafurahi sana, timu zote, vilabu vyote vya Tanzania vimeungana kupigana na Yanga. Unaelewa vizuri. Yanga unajua ukijaribu kuifuatilia, ukiitoa tu katika timu, mimi katika maisha yangu ninapotoa mawe hivi ndio inakuwa hivyo hivyo. Yaani kikawaida ukiwa una beat watu wengi, una beat watu wengi wanakuwa kama wanataka kuungana hivi. Kwa hiyo ndio hata Yanga hivyo vilabu vyote vimeungana kama vinaishambulia. Lakini naamini Yanga ana kikosi kizuri, management iko vizuri, kama kuna matatizo labda ndo kocha kashaondoka amekuja mwingine, na Yanga haiwezi kukubali kupoteza huu mchezo wa kesho. Na nafikiri nitakuwa uwanjani pale kushuhudia namna ambavyo vijana wanavyofanya vitu vyao. Wananchi wajae uwanjani pale tupate burudani. Yeah.
Marioo, tuzungumzie pia jezi ya Yanga. Watu wamezungumza sana kwamba wametoka kwenye misingi yao.
Sasa hii jezi itabidi aongelee yule Sheria Ngowi au Alikamwe. Achana masuala ya jezi.
Ushikaji wako na Gamondi, tunafahamu amekuwa akiimba sana ngoma zako na nyimbo.
Yeah, of course ni mshikaji wangu, anapenda nyimbo zangu na kuondoka pia kwenye upande huo kidogo kama lakini kwa manufaa ya timu acha maendeleo mengine yafanyike. Ninawapenda washikaji zangu, karibuni sana Alhamisi kwenye listening party ya albamu yangu ya The Godson. Tunaifanya Masaki, nitaambia nitafanya sehemu gani, kuna vitu tunamalizia malizia. Inshallah tukutane hapo.
Tutamwagika